Zazi. Baba yake anajulikana kwa majina yafuatayo: Maurice Atoni wa jamaa la Bahamba, yeye yuko hai. Mama yake alikuwa anajulikana kwa majina yafuatayo: Dina wa jamaa la Batumba, yeye ni marehemu. Ndoa. Marehemu Kasore Atoni aliunga ndoa na mke wake anayejulikana kwa jina la Shukurani wa jamaa la Balambo. Wakazaa naye watoto saba wakiwemo wavulana watatu, wasichana wanne. Waliofariki ni mvulana mmoja na wasichana wawili. Waliobaki na watoto nne, wasichana wawili na wavulana wawili. Kazi. Marehemu Kasore Atoni alifanya kazi za mikono mkiwemo motar, mulimai pia na kazi ya kijeshi. Kifo. Marehemu Kasore Atoni alifariki kwenye uwanja wa vita. Kuishi. Marehemu Kasore Atoni aliishi hapa chini ya jua akiwa na umri wa miaka 32. Matakwa. Sisi jamaa la Bahamba, wajomba, marafiki, wajeshi wote, majirani, tunamtakia mapumziko mema peponi. Asante.
Kwa ujumla, mimi nasema kwanza pole, kama vile mwanajeshi wa mouvement MPLC bar FPLC ya etat major G4 ya Rene Itong. Nilieleza tena, mimi napenda niseme tena neno juu ya kuomboleza mwanasujaa wetu Kasore Maurice, mzalendo wa kweli halisi. Kwa ujumla gizi tuko hapa, niliomba tena kwa upendo na kwa huruma pia, ni mpambanaji mzalendo wa kweli halisi. Tena mimi narudilia, mimi naomba une minute de silence, dakika moja tu.
Watu wasimame. Watu tunaweza si watu wasimame kwa jumla, si wote tusimame. Anayekufa ni mwanajeshi, tumsimamie. Wamama tunasema ini minute de silence, maanake tuikale kwa ukimya. Huyu ni mwanajeshi mwenye alikufa, tumheshimu na tumheshimishe.
Tunaweza keti. Kwa kuona kwa kila chama ya wazalendo kuna chama ya kisiasa yenye napasha ongoza pia wazalendo iko. Tuko na MPLC bar FPLC nao wiko hapa, na sisi pia watu wa etat major general tuko hapa, tuko na maneno ya kueleza mbele ya watu kwa kuhusu shujaa wetu Kasore Maurice. Ni mzalendo wa kweli halisi, alifariki kwenye mapambano yenye ilikuwa Runinga. Na kwa maneno machache tutaachia kwanza G6 wetu ataeleza zaidi.
Atatamka maneno yenye anayua zaidi kuhusu Etat Major na ingine pia mouvement yetu ya MPLC bar FPLC ya Rene Itong nayo itaeleza maneno machache pia kuhusu mouvement. Asante.
Amjambo wa ndugu wote ambao tumekutanana hapa kwenye msiba wa ndugu Kasore Maurice. Tunasema kwanza pole kwa familia ambaye imeachwa, na ni pole kwa sisi sote ambaye tumeachwa na Kasore Maurice, na tuko na huzuni mingi zaidi kwa sababu sisi ametuacha na sisi ni mpambanaji. Alipambana vita mzuri sana na alipambana kama vile mwanaume, na sisi ambayo tumesimama hapa kama vile ndo Etat Major Base ambaye imeongozwa na Rene Itongwa General, kila mtu anamjua, mara wengine hawamjue, lakini hao ambao umewaona hapa ndo unaona General Rene Itongwa. Huyo ambaye ameongea hapa ndo kama vile G6 colonel, na iko na bakolonele bengine hapa benye biko hapa mtawaona. Naweza penda viongozi mshimame kwanza wawaone wa Etat Major Base pamoja na bakomanda brigade na bakomanda secteur. Mmewaona pale, ule ambaye amesimama upande wa main gauche ndo komanda secteur premier secteur, na huyo ambaye amesimama hapa ndo G5 wa Etat Major Base, na pale kuko komanda brigade ambaye amesimama nyuma. Wale ni watu ambao wameongoza Etat Major Base. Tunaona pale mkurugenzi amebaki nyuma. Kiongozi shimama, watu wakuone, kwa sababu wasikuwe wanaongeongea. Ule ambaye amesimama nyuma hata anavala costume ni ambaye ameongoza kwenye mouvement yetu ya MPRC. Juu jeshi aliweze enda bila mouvement, bila parti politique. Ule ndo ameongoza mouvement yetu kama vile president national wa mouvement yetu ya MPRC. Kala chini viongozi. Tunashukuru sana kwanza kwa kuona umati wa watu ambaye umetusogelea, juu mtu anazalika na watu na mtu anatoka kwenye familia anaenda kwenye jeshi. Juu unaweza maliza kazi ya jeshi, mimi unarudia tena kwenye familia. Kazi ya jeshi inaishaka, lakini unarudia kwenye familia. Banakupatia mutation, unarudia kwenye familia. Na tunashukuru watu, umati wa watu mingi umetusogelea kwa sababu ya kuona si wote tuko kwenye machungu ya huzuni nyingi ya kuachwa na kijana ambaye ametuacha, mpambanaji Kasore Maurice. Kasore Maurice alituacha kwenye mapambano ya eneo ya Runingu yenye nipambana watu mwa semene mbili ambayo mulisikia tuko kwenye mapambano, na Mungu aliona labda ndo gari yake hiyo, lakini naweza wasi wengine kama vile wa vijana ambao tuko hapo wakongomani halisi au wazalendo halisi, tuige mfano wa ule kijana ambaye iko pale. Juu alikufa kisujaa na alikufa alitetelea inji, na sisi ambao tumeshimama hapa tuko nyuma yake, hatuweze muacha na hatutamuacha. Tuko pamoja naye na tutakuwa pamoja naye. Nasema tutakuwa pamoja naye juu ya nini? Ameacha familia, ameacha watoto, ameacha mke. Sisi kama vile mouvement ya MPRC ambaye alikuwa akitumikia, ambaye alikuwa jeshi mwa ile mouvement, tuko pamoja na familia lake na tuko pamoja na kusaidiana pamoja na familia lake kwa magumu na shida, wanaweza wakatujulishe, tutamsogelea kwa sababu ni kijana ambaye amekufa kwenye shamba la vita. Lakini hatuna mengi ya kuongea. Tumeshukuru kwa kuona si wote tuko hapa na tunamsogelea kwa sababu ya kusindikiza mwenzetu na kuwa na huzuni naye. Mungu amlaze mahali pema kwa sababu alikufa kishujaa. Na wengine wa vijana, acha niangalie nyuma. Kijana alikufa ni mzalendo halisi, anapambania inji, na sisi wengine tukufe kishujaa, tupambanie inji, tupambane kwa sababu tuokoe udongo wetu, tuokoe inji yetu. Hiyo ndio kazi ya uzalendo. Na neno la mwisho, hatuna mengi ya kuongea. Tunasema hapa hatuna vingine vya kuongea vya zaidi zaidi, lakini nyuma ya hapa uongozi upo, Ambao unasimamia MPLC kama vile baba ambaye niliongea atakuja nyuma na atakuja ona familia baadaye ya msiba huo. Ile ndo kidogo tunaweza ongea na kuonyesha watu umati wa watu huko hapa na kueleza familia haya. Na
Tungali naendelesha, tunaomba tena president wetu wa mouvement MPLC bar FPLC azogelee hapa karibu.
Wandugu, poleni sana. Tunasema pole tena kwa jamaa, pole kwa jeshi letu la uzalendo, pole kwa nchi yetu ya Kongo, pole kwa province yetu ya Sud Kivu, pole kwa territoire yetu ya Uvira kwa kupoteza kijana shujaa kama huyu. Sisi hatutaongea la zaidi. Nadhani makamanda wa kijeshi wanatoka kuongea mengi zaidi. Sisi tunasimama hapa kama vile viongozi wa siasa. Hakuna jeshi au mwanajeshi mwenye anaweza kuwa kwenye hakuna movement ya wafanya siasa, yani wa raia. Ni sisi tunawashindikiza katika siasa. Kwa hiyo mimi nasimama hapa kama makamu mwenyekiti wa MPLC FPLC yenye kuongozwa kijeshi na Jemadar General Rene Itongwa Mukandama, na kisiasa inaongozwa na Matendo, na mimi ndo makamu wake wa Matendo kisiasa. Kwa hiyo ndugu zangu, najua kifo kiliumbwa, ndivyo kila mtu anafia mkazi yake. Huko mlimaji mtu anaroa akienda baharini, baharini kuna kufa watu, sivyo? Kwa hiyo ni kushukuru Mungu kwa kila jambo. Mhubiri anatuambia kuna wakati wa raha na wakati wa shida. Wakati wa raha tuliishi naye, na wakati wa shida tunashukuru kwa sababu tena tunashirikiana pamoja, na hiyo iko mapendo makubwa sana. Na tunaomba tu kama vile wakuu wa kijeshi walisema, vijana tusimame, tusimame tutetee nchi yetu.
Mimi naitwa Nebo Makunya. Mimi ni kiongozi mfanya siasa, yaani president wa mouvement ya MPLC FPLC. Kijeshi naongozwa na Jemadar au General Rene Itongwa.
Kiongozi, tunaona mnapatikana kwenye msiba maeneo ya Rugembe. Tungependelea kujua ni msiba wa nani na hali iko namna gani?
Ndiyo, mheshimiwa journalist, sisi kama tunapatikana kwa muda huu hapa, tuko na masikitiko, tuko kumaombolezo ya mwanajeshi wetu ambaye amefia kwenye mapambano Runingu, anaitwa Kasore Maurice.
Maurice.
Hali ilikuwa namna gani?
Basi kwenye mapambano kunakuwaka ni hali inakuwaka ni ya vita. Vita vimetokea, na wakati vita ilitokea, basi sisi tulipigana na wenzetu.
Ndio upande wenu nyinyi kama viongozi wa kundi hilo, mmetoa kama ujumbe gani kwenye msiba huu na raia wazingatie nini upande wenu?
Ndiyo mheshimiwa journaliste, sisi tungeomba raia tujipe moyo, kwa sababu umoja ni nguvu. Tusimame tutetee nchi yetu, sababu nchi yetu inavamiwa, na kama inavamiwa hatutaiokoa kama tukikaa chini. Kwa hiyo tunaalika watu wote wa Kongomani, watoto wa Uvira, watoto wa Sud Kivu, wote tusimame kwa kuokoa nchi.
Ndio, labda una la kuongeza kiongozi. Ungejitambulisha kwanza.
Kwa majina naitwa Dr. Joel Bisimwa. Mimi ni komanda Bureau 6 wa MPLC FPLC inayoongozwa na kamanda General Rene Itongwa. Na kwa kuongeza ni kusema kwamba tunasema pole kwanza kwa familia na tunasema pole kwa kikundi chetu cha MPLC FPLC kwa kupoteza kijana shujaa.
Bwana Kasore Maurice aliyepoteza maisha kwenye mapambano hapo Runingu, na kwa hiyo si yeye mwenyewe aliyepotea, tuna vilio karibuni vitatu vinne, na sisi kama wanajeshi ni kawaida kukufa kwenye mapambano kwa kuwa tumejichagulia kukufa juu ya nchi yetu. Na kwa kweli ambayo tunaomba ni vijana wajiunge na sisi ili tupiganie, tutetee udongo wa mababu zetu. Bila Kongo sisi hatuna nafasi nyingine ya kwenda, hatuna nchi nyingine ya kukimbilia, hatuna mahali pa kwenda. Ndio kwa maana tunawaomba watu wote ambao wanatusikia waje kujiunga na sisi, waje katika ukombozi wa nchi yetu. Na kwa yote tunashukuru Mungu kwa kuwa ni yeye anayepanga. Sisi tunapigana na tunajua kwamba Mungu yu pamoja na sisi.
Muzalendo, patriote, les vrais patriotes du mouvement MPLC bar FPLC, le général René Itong. Malgré je suis émotionné, bon, c'est normal. Nous continuons la lutte de notre
Vous avez quelle impression de votre côté?
lutte comme l'habitude. Notre pression, c'est la continuité jusqu'à la fin. Nous ne sommes pas là pour cesser les faits. On va continuer la lutte selon notre mission. En tant que vrai Mouzalendo, je vais continuer la lutte. Et je m'arrête là.